Tuingia katika hadithi ya pili moja kwa moja ambayo tumeanza kuisoma hivi punde tulipokuwa twafungua darasa hii ya leo. Hadith aliipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake, na unwan au kichwa au heading ya maudhuu kama hii, Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham rahimahullah ameiweka kichwa cha unwan, madha yajibu bihi saumu Ramadhan wa fitruhu. Madha yajibu bihi, kitu gani ni wajib, ambacho ni wajib yani kwa saumu ya Ramadhan na kufungua, yani baada ya kukamilisha saumu ya Ramadhan. Jambo gani ambalo lafungamana na kuingia Ramadhan na kutoka Ramadhan? Naam, ametupokelea hadithi hii sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma asema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, idha raaitumuhu, pindi mutakapouona mwezi. Idha raaitumuhu, pindi mutakapouona mwezi. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika kueleza na kusherehe tamko hili katika sherehe yake ya Tanbihul Afham, ay idha absartumuhu, mutakapouona kwa macho, ay hilala Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Walmuradu, na makusudio ya kuona, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, makusudio ya tamko la Mtume kuiona, man tathbutu bihi ru'yatuhu, man tathbutu bihi ru'yatuhu, ni yule ambaye itamthibitikia yeye kuonekana ule mwezi. Maana ya tamko hili idha raaitumuhu, Sheikh Ibn Uthaymeen asema idha absartumuhu, mutakapouona ule mwezi, maana yake man tathbutu bihi ru'yatuhu, yule yeyote ambaye itakayemthibitikia yeye kule kuonekana kwa mwezi. Kwa hivyo ikiwa mtu yuko ndani ya mji ikathubutu kwake yeye mwezi umeonekana mahali kokote, akasikia, akaona, yeye akauona mwezi au akashuhudilia kama katika masiku ya leo kwa vyombo vya habari ya kwamba miji fulani mwezi umeonekana na watu wamethibitisha mwezi umeonekana, ndiyo kusudio la Mtume aliposema idha raaitumuhu. Na hivi ndivyo alivyofasiri Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, idha raaitumuhu, mutakapouona mwezi, fasumu, fungeni. Maana yake Ibn Uthaymeen asema fabtadiu sauma min alghadi, anzeni kufunga siku ya pili. Fasumu ay fabtadiu sauma min alghadi, anzeni kufunga siku ya pili. Wa idha raaitumuhu, na mutakapouona tena, ay hilala Shawwal, mwezi wa Shawwal, mutakapokamilisha Ramadhani mukauona tena mwezi wa Shawwal, faaftiru, yani fungueni. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, fatruku sauma min alghadi, fatruku saum, acheni kufunga min alghadi, kuanzia siku ya pili. Ule mwezi mkishauona jioni, msifunge tena kuanzia siku ya pili. Hii ndiyo amri ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi ummati wake, saumu itaanzwa vipi na saumu itamalizika vipi. Idha raaitumuhu fasumu, mutakapouona mwezi, maana yake raahu man tathbutu bihi ru'yatuhu, yani raahu, atakayeiona au atakayeuona, man tathbutu bihi, yule ambaye itathubutu kwake yeye ru'yatuhu, kuona. Walmuradu, na kusudio hapa Sheikh Ibn Uthaymeen asema raahu, atakapouona, man tathbutu bihi ru'yatahu, yule ambaye itathubutu kwake yeye kuona ule mwezi au ikathibitika kwake yeye ule mwezi unaonekana. Nafikiri wakati nilipoanza yani sharhi ya kwanza sikuona tamko la nini la raahu.
Lakini Sheikh Ibn Uthaymin asema raahu, yule ambaye muradi wa raaitumuhu, yule ambaye atakayeuona, raahu man tathbutu bihi ru'yatuhu, atakayeuona yule ambaye itakuwa ni yenye kuthibitika kuona kwake na kukubalika, basi fasumu, anzeni kufunga. Faaftir fa in ghumma alaikum, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in ghumma alaikum, endapo mawingu yatatanda juu yenu, au endapo utafinikwa juu yenu ule mwezi musiuone, au sutira, utakapostiriwa, ay alhilal, ule mwezi, bighaimin, kwa mawingu, au nahwihi, au mfano wake, faqduru lahu, basi kamilisheni idadi ya siku ya 30 ya mwezi wa Shaaban. Kamilisheni idadi ya siku ya 30 ya mwezi wa Shaaban. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaikum faqduru, endapo utawafitikieni nyinyi au mawingu yatatanda juu yenu, iwe ni kizuizi ya kuona mwezi, basi faqduru lahu, ukadirieni siku 30 ya mwezi wa Shaaban, kamilisheni idadi ya siku 30. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maudhuu kama haya anayotufundisha ya namna ya kuanza ibada hii ya nini, ya saum.